Jopo la utatuzi wa mizozo ya vyama vya kisiasa limezindua afisi ya msajili wa mahakama kuidhinisha kutimuliwa kwa David Murathe na Jeremiah Kioni kama naibu mwenyekiti na katibu mkuu wa chama cha Jubilee mtawalia. Wawili hao walitimuliwa baada ya mkutano wa wabunge wa chama hicho huko Nakuru juma lililopita.
Katibu mkuu anayekabiliwa na matatizo Jeremiah Kioni pamoja na naibu mwenyekiti David Murathe walipata afueni hivi leo baada ya mahakama kusitisha mabadiliko ya uongozi katika chama cha Jubilee. Mwenyekiti wa jopo la kusuluhisha mizozo katika vyama vya kisiasa Desmond Nungo alimwagiza msajili mkuu wa vyama vya kisiasa kutotekeleza uamuzi wa baraza kuu la chama cha Jubilee wa kuwafurusha wawili hao kutoka uongozi wa chama hadi kusikilizwa na kuamuliwa kwa kesi yao. Jeremiah Kioni aliyekuwa ameandamana na vinara wa mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya alipongeza uamuzi huo wa mahakama huku akiishtumu serikali ya Kenya Kwanza kwa kuwatumia baadhi ya viongozi wa chama cha Jubilee kushinikiza ajenda zake binafsi.
That there has been an attempt to hijack the Jubilee Party, to demolish the Jubilee Party, to destroy the Jubilee Party. And these attempts started way back in June of last year. When the first attempt was officially made, there was even an attempt to open a Jubilee Asili. Those efforts have not ceased.
Vinara wa Azimio walitumia fursa hiyo kuishtumu afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ambayo walidai imekuwa tishio kubwa kwa utawala wa sheria humu nchini.
We are witnessing an extremely dangerous trend where investigators and prosecutors have merged in our country. When investigators and prosecutors merge, Kenyans should be very afraid because there can never be justice under such circumstances. We are calling out the Director of Public Prosecutions. Mr. Noordin Haji's conduct is unbecoming.
Ben Chumba, Darubini.